KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Robo fainali za FA Cup zinatarajiwa kuleta msisimko mkubwa mwishoni mwa wiki hii, huku macho yote yakielekezwa katika pambano kali kati ya Liverpool na Manchester City. Mchezo huo unaochukuliwa kama fainali kabla ya wakati kutokana na ubora na ushindani wa timu hizi mbili ambazo zimekuwa zikitawala soka la England kwa miaka ya hivi karibuni. Kwa Liverpool, safari ya kwenda Etihad ni mtihani mzito unaohitaji umakini wa hali ya juu. Kikosi hicho kinategemea sana nyota wake Mohamed Salah ambaye anaonekana kuwa na dhamira ya kumaliza kipindi chake cha mafanikio Anfield kwa kumbukumbu ya ushindi. Baada ya miaka 9 ya kiwango cha juu, Salah anataka kuacha alama ya mwisho ya kuongoza timu yake kufika hatua za juu zaidi. Kwa upande wa Manchester City, huu ni mchezo wa kuthibitisha ubora wao mbele ya wapinzani wakubwa wakiwa nyumbani. Wataingia uwanjani kwa kujiamini, wakijua wana rekodi nzuri dhidi ya timu kubwa, lakini pia wakitambua kuwa Liverpool ni wapinzani wasioweza kubezwa hata kidogo. Kwingineko, Arsenal the Gunners na Chelsea wanaonekana kuwa na njia nyepesi kuelekea nusu fainali, wakikutana na timu kutoka daraja ya chini. Matarajio ni kuona wakitumia uzoefu wao kufuzu kwa kujihakikishia nafasi ya Wembley bila presha kubwa. Wakati huo huo, West Ham United na Leeds United wanakutana wakiwa na malengo mawili tofauti: kupambana kubaki kwenye ligi na wakati huo huo wakitafuta mafanikio ya kombe. Mchezo wao unatarajiwa kuwa na vita kali, kwani ushindi unaweza kuwa motisha kubwa kwa upande wao watakaofanikiwa. Kwa ujumla, hatua hii ya FA Cup inabeba hadithi ya kusisimua, kuanzia ndoto za ubingwa, presha ya mechi kubwa hadi vita ya kujithibitisha kuwa wachezaji na makocha. Mashabiki wanasubiri kwa hamu kuona nani atakayesonga mbele na nani ataaga mapema katika safari hii ya kutafuta taji katika dimba la Wembley ambayo itachezwa fainali hiyo ya FA Cup. Kwa taarifa zaidi za kimichezo na burudani, endelea kutufuatilia KASACO Media, Instagram, Facebook na Twitter. Tufollow kama KASACO Media.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.